Mjomba Stani,
Anko Bwakila,
kuna ulazima wa kuendesha leseni mpaka uwe na gari eh? Kuna ulazima wa kuendesha gari mpaka uwe na leseni mtu?
Hiyo lazima.
Kama kuendesha gari unajua, lakini leseni huna, lakini ukipiga starter gari inaenda, kuna ulazima wa leseni?
Kwa sheria za nchi yetu huwezi kuendesha gari hadi uwe na leseni.
Kwani leseni ni kitu gani kwenye gari? Yaani nini?
Leseni ndio inakutambulisha kwamba we ni dereva na umesoma.
Kumbe kuendesha gari mpaka usome.
Yani kama hujasoma ni bora ukajiepusha ukakaa kushoto tu.
Ah. Sasa magari ya waheshimiwa wale waheshimiwa wanakaga kushoto hapa. Dereva ndio aliyosoma kwa hiyo.
Kumwendesha mheshimiwa lazima uwe umesoma.
Kwa hiyo mheshimiwa pale kwa kushoto unamaanisha kichwani eh, mjomba?
Ah, mimi sijamaanisha hivyo Bwakila.
Wewe.
Bwakila,
Bwakila, Bwakila, Bwakila.
Hivi
Hivi hivi hivi.
Hebu acha masiala basi.
Mazala mazala mazala.
Ujue nitakata simu.
Kata kata kata. Anko.
Vipi?
Vipi vipi kivipi? Nani wewe?
Ina maana wewe namba yangu hauna?
Tatizo sio namba, tatizo ujanja ujanja sasa hivi mimi sitaki. Nani?
Mimi Stani bwana.
Stani yupi?
Stani Bakora.
Bakora. Bakora ipi?
Hebu acha utani, kuwa serious basi.
Usiliazi upi vinatakiwa niwe makini sasa hivi.
Da, hebu nisikilize basi. Nimesikia Morogoro kuna viwanja vinauzwa. Sasa mimi nilikuwa nahitaji kiwanja hata kimoja tu.
Mama, yani masuala ya viwanja sasa hivi futa, sitaki masuala hayo mimi.
Sasa utaki sinanunua mimi?
Nishachoka kutapeliwa, mimi sitaki.
Sasa unatapeliwa vipi wakati kiwanja nanunua mimi?
Bana, kwani manispa wewe upajui baba?
Ina maana wewe unijui mimi nani?
Nani wewe?
Hebu kuwa serious basi, ongea na huyu mwanao ili uamini.
Fanya wajanja, mpe.
Baba.
Baba. Baba nani babako wewe? Mnabadilisha sauti hapa. Mimi sio boya.
Bwakila.
Anko.
Uko wapi?
Nipo kwa kina Kibena huku.
Kwa hiyo kumbe mimi nimeondoka hapo, wewe hujaenda shule.
We. Mi wewe ulivyotoka shati pale silioni wameiba watu.
Mbona mimi nimeondoka shati nimeliacha nje hapo?
We. Lona longapo ina maana nijibila mwenyewe.
Nini?
Nimejibia mwenyewe sasa unavyosema hivyo.
Alafu mwa nimeshakwambiaga ukifua shati anikia kamba ya ndani, usianike nje.
Asibati mbaya wameiba nao zali lao.
Hebu sikia sasa. Nenda kabatini. Utakuta kuna shati jipya.
Shati jipya?
Lichukue uende shule.
Sasa umenuaje shati bila kuniambia?
Nimekwambia kachukue shati uvae uende shule.
Alafu alivyo wajinga eti wameniibia na bukta.
No.
We nini?
Wauni wameniibia begi la shule.
Unasemaje?
Ndani ya begi kulikuwa na ripoti.
Afu wewe sasa hivi unajitoa akili.
Mama mzazi walai tena nakwambia mjomba, begi wameiba, kulikuwa na ripoti mimi sasa sijui nitafanya nini majibu yangu.
Bwakila, labda nikwambie tu, begi ulipoenda kulificha kuna watu wameliona na wamelileta. Hapa ndo nilikuwa nasoma ripoti yako.
Ripoti mtu wangapi?
Sinaona mtu wa 107.
Yenyewe hiyo.
Halo.
Niambie.
Kwambie nini? Kwanza nipe pole bwana.
Pole ya nini?
Jana mwenzio si nimelala kituo cha polisi.
Kisa nini?
We, si nilikwambia mimi naenda Morogoro mjini kwenye shughuli, shangazi anamtoa mwanae.
Yes.
Sasa bwana, watu shughuli we kunywa kunywa na wewe kunywa pombe lewa, tumelewa chakali. Haya, shughuli imeisha. Kila mtu arudi majumbani mwao.
Ikawaje?
We, nimekuja vizuri usiku. Uvu mpaka pale Masika, si unapajua?
Yes.
Pale siku na barabara mbili, moja inaenda huku wapi huku?
Boma Road.
Si nimeacha njia ya kwenda kulia. Nimekamata kushoto baada ya kuelekea Kionda. Nimekamata kushoto.
Bomarodi.
We moja kwa moja mpaka kituoni, kituo cha polisi. Nimefika mpaka pale. Sasa naangalia vizuri, mbona nyumba ya shangazi haina umeme? Lakini nikajipa ujasiri labda kaeka nilivyoenda kwenye shughuli. Sasa wale na walivyokuwa wapumbavu, na wauliza shangazi nimemkuta? Eti yupo. Sasa cha kuja kushangaza, eti vua fulana. Utaratibu shangazi umeanza lini? Uko na ukuvua boti, vua mkanda, maana nasikia kofi. Shangazi, toka lini umeanza kunipiga? Oh, samani, ingia ndani ukalale. Sasa shangazi naye kwa utani shangazi. Nilipokuja kustuka, nasikia geti linafunguliwa. Kocho kocho kocho. Nyumba ya shangazi mbona geti kaeka lini huyu, mbona nyumba yake ya makuti? Alo, yani kama kustuka ningestuka pale ujue. Ila pombe mbaya, ibilisi mbaya sana. Nimeingia kulala. Kila siku chumba nachoingia cha shangazi nalaga peke yangu, labda aje mgeni. Mle bwana nimekuta watu wengi sana. Nikajipa moyo, labda shughuli hao wametangulia kuja kulala, wamechelewa kwenda makwao. Asubuhi na kuja kuamka. We, kuna watu wana sura mbaya jamani.
93.7 EFM Dar es Salaam.
Baba.
Nakusikia.
Baba we.
Nakusikia.
Lo, mbona kakwidika kinyonge nyonge popi?
Pipi cho nilonga. Pipi pipi.
Babake na Bwakila kude Simba huyo. Mmechukua kombe la Mapinduzi Zanzibar eti.
Alafu uheshimugie wakubwa Bwakila. Habari zako za mpira saiza nini?
Habari zipi sasa we? Mbona ikifungwa Yanga unaongea? Nyumbani hapa kaliki mno unavyoongea ongea. Mmechukua kombe hutaki situongee.
Hivi we mi kweli we mwanangu wewe.
Tatizo lenu marehemu alikuwa jeuri, kiburi sana, ndio maana kifo chake kimekuwa cha kutatanisha.
Bwakila, unanitaka nini?
Tukana mamba hujavuka mto.
Nakuuliza unachonitaka nini?
Nini? Ni nini ni vipi sasa?
Unajua nitakuja kukua na nisiwe na kesi kwenye sheria.
Sungemuua Zamba.
93.7 EFM Dar es Salaam.
Kani kabisa mwa Tanzania, karibia na DRC Congo, karibia na Kigoma, Bujumbura. Trafiki akasimamisha gari. Wewe weka hapa mjinga, shusha kioo. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ah, Diamond. Ayayaya. Hakuna wimbo ambao unaupenda kama ule ulioimba na Lavalava. Baada ya kutoa wimbo na Mabutale, achana na huo Tetema. Wa wa wa. Asante. Hii pesa itakusaidia katika shughuli zako. Hapana. Shughuli yangu, kazi yangu hainiruhusu kupokea rushwa. Basi chukua Diamond karanga. Ulifikiria nini kufanya biashara ya karanga na wewe msanii? Kwa nini usingeuza madawa ya kulevya? Hapana. Madawa ya kulevya haimaanishi kila msanii auze madawa. Ah, basi nashukuru, asante. Mungu akubariki kwa kunipa hili boksi. Mungu akujalie na kwa heri. Ufike salama unapokwenda.
Halo.
Yes, niambie.
Safi bwana Mkude.
Ya, nimekusoma Mkude.
Vipi bwana, barida?
Kama kawa yani.
Mkazuzu.
Mule mule mwanangu.
Mbwanda, kalambwanda. Sasa
yes.
Watu wamenizunguka hapa na wateja, nataka unipe msaada.
Sasa hivi umeanza kuuza unga Mkude?
Unga vipi? Ah, mi na biashara zangu, nimefungua kibanda changu, nakodisha simenti.
Wakodisha simenti?
Na nauza magazeti, nakodisha simenti. Samani. Sasa nataka chenji, unisaidie.
Sasa wewe uko huko, mimi nipo huku Dar es Salaam. Hiyo chenji unaipata vipi ukiwa huko Matombo?
Nataka nikurushie 10,000.
Yes.
Nikikurushie 10,000 unisaidie chenji.
Haya, unanirushia 10,000. Haya, wewe hiyo chenji unaipata vipi?
Yaani nikikurushia 10,000.
Yes.
We unirushie bukubuku, watu wateja wananisumbua hapa. Nipate chenji, unirushie bukubuku.
Ah, kweli Mkude una akili. Da.
Kwa nini?
Hivi Mkude, wewe Mkude bin nani?
Mimi?
Yep.
Simba.
Simba.
Au Banzi.
Maya, mtala wako kwa baba nani?
Banzi.
Banzi kwa mama?
Mimi kwa mama Mlali.
Wewe ni baba nani kwa hiyo?
Mimi baba Bwakila.
Bwakila nani?
Kwani vipi bwana, nisaidie change, mbona maswali mengi?
No, niambie kwanza Bwakila nani?
Nyani.
Nyani?
Eh.
Nyani kivipi sasa?
We nyani umjui?
Ndiyo, nyani kivipi? Namjua nyani.
Mimi nyani waji soko.
Eh, sasa ndo nyani ndo wewe nyani sasa.
Nakutaka ya change unauliza maswali mengi. Basi mimi nyani bininge bini soko gandaika. Penda ujinga tu.
Ah, Mkude.